Maisha ni kupambana. Jafari Linus anafahamika zaidi kwa shughuli zake za utengenezaji wa juisi inayotokana na miwa, ambapo anajipatia riziki na kufanya maisha yanasonga mbele. Je, ana muda gani katika shughuli hii na utengenezaji wa miwa?
Juisi nimeweza kutengeneza mwaka 2013 katika eneo la Soweto jijini Mbeya. Kweli ni wabobevu, tumeshabobea kutengeneza juisi za miwa.
Licha ya kuwepo kwa vinywaji mbalimbali vya asili na vya kutengenezwa, Jafari anatoa faida inayotokana na juisi.
Haina washauri wateja watumie sana juisi ya mua kwa sababu ina kazi nyingi mwilini. Inarekebisha mfumo wa mkojo, figo na nini, inasafisha figo.
Katika maisha hakuna jambo au kazi isiyo na changamoto. Jafari anakiri kuwepo kwa changamoto kadha wa kadha, lakini hakuweza kukata tamaa kutokana na changamoto hizo. Wahenga wanasema kukata tamaa ni kukaribisha umasikini. Haikuwa hivyo kwa Jafari.
Changamoto ni ndogo za hapa na pale, wateja mwanzoni kutokuelewa, lakini saizi wanaelewa juisi, wanakunywa vizuri.
Baadhi ya wananchi waliofika katika banda la Jafari wanakiri juu ya ubora na utamu wa juisi ambayo inatengenezwa na mjasiriamali huyo na kutoa wito kwa watu wote kufika katika banda hilo na kupata juisi hiyo.
Jina naitwa Festus Ernest Mkondya, nimetokea Nkasi, ni mkulima. Nimepita pita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kinywaji na kitulizo, lakini sehemu hii pekee ambayo nimekuja kuipata juisi asili ya mua ambayo haina kemiko yoyote ile, kwa kweli nimeifurahia kwa kweli. Ni juisi tamu kabisa, kama mnavyoona inakamuliwa hapa na kunywa hapa. Kwa kweli nikinywa mimi mwenyewe najisikia vizuri, raha inanituliza mwili na kuniondolea uchovu. Najisikia vizuri kweli, napata juisi iliyo asili ambayo haina kemiko yoyote ile kwa kweli, kutoka kwenye kiwanda hiki ambacho nimekishuhudia, kiwanda kidogo lakini kinatoa mambo makubwa na mazuri. Na wasihi watumie juisi hii kwa kweli, watafurahia na wataimarisha afya yao, haitapatikana na madhara yoyote.
Washauri wafike waionje juisi, ni tamu.